Tumemaliza mzunguko wa kwanza tukiwa kileleni. Tunataka tumalize ligi kwa maana ya mzunguko unaokwenda kuanza wa pili bado tukiwa kileleni, ili tuweze kumaliza mapema sana. Malengo yetu ni kumaliza ligi hii sisi mapema mno, ili tuweze kujipanga na mambo mengine kwa msimu ujao.
Elekea katika mashindano ya klabu bingwa ambayo ni takriban wiki 3 kutoka sasa hivi. Young Africans ana michezo miwili migumu nyumbani pamoja na ugenini. So far kwa maandalizi ambayo bado yanaendelea, nafasi kwa Young Africans kufuzu at least kwa robo finali yapo wazi ama bado tusubiri muda usonge?
Sisi tunaendelea kujipanga, tunaendelea kujiandaa, tukihakikisha maandalizi yetu haya yanakwenda kuzaa matunda katika michezo yetu miwili iliyobakia, na tunaamini, tuna imani kubwa sana kwamba hatua inayofuata ya robo fainali timu yetu itakuwa sehemu ya timu zitakazoshiriki.
Tangu timu irudi, inaonekana kuna minong'ono baadhi ya mashabiki wakisema kwamba hawaridhishwi na namna ambavyo timu yao inacheza. Labda nyinyi kama viongozi mnaridhishwa na kile ambacho kinapatikana ndani ya dakika 90, kwa maana namna ambavyo timu hivi sasa ina struggle kupata matokeo, lakini kama mnaridhishwa, nini ambacho unaweza kuambia mashabiki ambao wale wanaonekana wakiwa na minong'ono ya kwa nini timu yao haichezi vizuri? Lakini swali lingine, Rais leo amesema kuhusiana na uwanja. Je, uwanja utaanza kujengwa lini na
Inawezekana huwa tunaangalia michezo tofauti, lakini unapoingia uwanjani kwanza unatafuta alama tatu, na watu wanasahau kwamba kaa kwa zaidi ya mwezi mzima bila ya kuwa na kikosi kamilifu. Huwezi kuiandaa timu nusu nusu unapokuwa katika mashindano. Kwa hiyo tempo, mabadiliko ya hapa na pale huwa ya kawaida, hasa pia ligi inapokuwa imesimama, kwa sababu mchezaji aweze kuwekwa kwenye fomu inabidi acheze. Kama hachezi pia mambo ya mengine yanabadilika, lakini muhimu ni alama tatu. Sisi tunakwenda katika kila mchezo na mpango wake. Tulitambua kwamba kutakuwa kuna ugumu, lakini ndio faida ya kuwa na kikosi ambacho yoyote atakayewekwa anaweza kuipatia timu matokeo. Mmeona takriban squad yetu nzima imetumika katika kipindi hiki, na kila ambaye alipangwa kucheza timu imepata matokeo, na muhimu timu kupata matokeo. Na Yanga tumesajili wachezaji wazuri wote waliokuwepo Yanga, kila anayekuja ana uwezo wa kuipatia timu yetu alama tatu. Nikirudi kwenye swala lako la uwanja, wananchi wasiwe na wasiwasi, ahadi ni deni, na usiku wa ahadi wanasema haukawii kukucha, kutakucha muda sio mrefu.
Ukawi kukucha.
Sawa, la mwisho na la umuhimu, tuko Mbeya, lakini ukitazama idadi kubwa ya waandishi kutoka Dar es Salaam ni kwa hisani yako Vice President, umetoa basi kwa ajili ya waandishi wa habari kuja hapa. Pengine nini ambacho unaweza ukazungumza na waandishi wa habari, lakini pia waandishi pia na kama kukushukuru?
Mimi kwanza ni wapongeze waandishi wote wa habari ambao wameweza kujitoa kufika hapa Mbeya kuja kushuhudia tukio letu hili kubwa la Young Africans. Lakini pili, klabu yetu ya Young Africans inathamini kwa kiwango kikubwa sana mchango wa waandishi wa habari, hususan nyinyi waandishi wa habari wa michezo. Tunatambua na tunathamini kwa kiwango kizuri na kikubwa sana kwa nao katika kuikuza tasnia yetu hii ya michezo, na ndio maana hata wakati wa uzinduzi wa jengo letu, sehemu ambayo tumeipa nafasi kubwa kuliko ofisi zozote ni ofisi yenu waandishi wa habari, kwa maana ya sehemu yetu ya kutolea taarifa au press room, ili kuweza kuonesha thamani ya uwezo wenu mnaokuwa mmeutoa katika mchezo wetu wa mpira wa miguu. Lakini niliona kwamba waandishi, kwa kuwa mmekuwa na mchango na msaada mkubwa katika kuikuza soka yetu hapa Tanzania, iliniwia na mimi nilipe fadhila kwenu kuhakikisha kwamba mnafika hapa, na ndio maana nikasema waandishi lazima wafike Mbeya bila ya changamoto yoyote, kwa maana ya kuanzia usafiri na usalama wao wanapokuwa njiani kutoka Dar es Salaam kuja hapa Mbeya, na tukawatafutia basi ambalo ni bora na lililo zuri lililodhaminiwa na wenzetu marafiki zetu Mobi Truck, ili kuhakikisha kwamba mnafika hapa Mbeya mkiwa mko salama.
Yanga akicheza basi linatolewa kwa waandishi.
Tutazungumza na marafiki zetu hawa wa Mobi Truck waweze kuliangalia hilo, na naamini linawezekana. Mmekuwa marafiki wazuri wa Yanga na ndio maana watu wameona umuhimu wenu kupitia kwangu, wakaamua kwamba wawalete hapa Mbeya, na inawezekana. Tutakwenda Morogoro, mtakuwa Morogoro pia.
Shukrani sana.
Asanteni sana.